Ni furaha iliyoje kwa mashabiki wa Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny kwa mara ya kwanza hapa Chui hapa Chibu. Na hii hapa ni tangu Rayvanny alipojitoa WCB. Kumekuwa na maneno mengi sana, of course najua unatamani kufahamu mengi leo baada ya Chui pamoja na Diamond Platnumz kuonekana ama wanaonekana akifanya pamoja jambo lao. So ni jambo gani hili hapa linakuja? Stay tuned, hii hapa ni Hot Chamber. Unaweza kuniandikia ujumbe wako kwa kuniandikia sehemu ya maoni hapo chini inaitwa comment. Click zeni twende sawa. Unaitizama Hot Chamber kutokea wapi? Kama ni +254 Kenya, kwa ndugu zangu majirani mashemeji pale, nitafurahi sana pia kama utanitumia ujumbe wako. Kama ni kutokea UG Uganda pia tunaenda sawa. Burundi na Rwanda ni aje aje, bila kusahau Tanzania kuna mji unaitwa K Town, Kigoma City au vipi bwana, bila kusahau Green City Mbeya, Rock City na Mwanza, Mwanza jiji lenye mabao. Hatujasahau pia Tanga City, Mwakinyoni kule, bila kusahau Moro Town City without ocean. Lakini pia sisi tunapatikana Tele, Lindi pamoja na Mtwara. Hiyo isikutia wasiwasi kabisa. Ukajua maybe kwenye mji wako si hatujafika. Tanzania nzima wanaitizama Hot Chamber pamoja na huko duniani ulimwenguni. Oman ni wanangu kibao huko, bila kusahau UK. Bana, wakati pia tunaendelea na msiba wa Malkia Elizabeth, basi kuna vitu vingi pia vimekuwa vinaendelea. Nafikiri unajua kinachoendelea kwa Queen Elizabeth, ambapo leo ni siku ya msiba na nimeona pia bendera tayari kutokea nchini Marekani ziko nusu mlingoti. So Mwenyezi Mungu pia airaze roho yake mahali pema bwana we, au vipi bwana? Sasa tuachane na hizi mambo, tunarudi kwenye vibe na furaha yetu. Bwana, moja kati ya shughuli ambayo imewafurahisha watu wengi sana, mafansi wa Chibu Diamond Platnumz, bila kusahau pia mafansi wa Vanny Boy Chui. Kuna time wakati amejitoa kwenye lebo ya WCB Harmonize, kulikuwa na maneno mengi sana and nakumbuka pia before ya Harmonize amewahi kujitoa pia mwamba anaitwa Richard Mavoko. So Mavoko wakati ametoka WCB hakuwahi kushirikiana chochote yeye pamoja na Diamond Platnumz. So hiyo pia iliendelea mpaka pale ambapo Makonde Harmonize alikuja kujitoa kwenye lebo ya WCB. Maneno yamekuwa mengi, watu wengi wamekuwa wanatamani kuona peace inaendelea, lakini imekuwa ngumu kidogo. Sasa kwa Chui since amejitoa siku za hivi karibuni, kumekuwa na vitu vingi vikiongelewa. Moja ni kwamba inawezekana Chui na Diamond Platnumz wasiwe sawa, lakini leo tumeonyeshwa kwamba hawa jamaa hawana noma kabisa, na inawezekana pia Rayvanny hajataka kabisa kuishi yale maisha ambayo Harmonize amekuwa akiyaishi yeye pamoja na lebo ya Wasafi. Sasa Rayvanny mpaka sasa hivi ukimfuatilia vizuri utagundua yupo kwenye vita pia, vita fulani hivi kati yake yeye pamoja na Makonde. Lakini pia juzi kati ilitokea mchongo wa Fiesta ambapo Rayvanny ameitwa kwenda kuperform pande za Sumbawanga. Wakati Rayvanny ameitwa kuperform pande za Sumbawanga, watu wengi pia wakasema ndio maana basi amekuwa haonekani kwenye issue ama kwenye mambo za Wasafi Beti, and that's why pia ameweza kuitwa Fiesta, amekubali kwa maana hii hataonekana kabisa kwenye mambo za Wasafi. Na kule kwenye mambo za Wasafi Beti tulipata kumuona msanii wake anaitwa Mac Voice, yeye pia aliweza kuperform na kufanya poa sana pande za Morogoro. Hii pia ikathibitisha kwamba Wasafi hawana tatizo kabisa na Rayvanny, ndio maana msanii wao tumeweza kumuona kule. Lakini kubwa kuliko ni kwamba watu wengi walikuwa wanatamani pia kumuona Chui anakuwepo pande za Moro Town kule Moro City. Kwa bahati mbaya mwenyewe alitujuza kwamba ratiba zake zilikuwa hazijakaa fresh, so alishindwa kuattend, ndio maana hatukuweza kumuona. Amepata nafasi ya kuwepo kwenye jambo kubwa la Fiesta and that's why pia ameweza kwenda. Sasa hizo zote zilikuwa ni story ambazo zilikuwa zinawachanganya watu. Leo kwa mara ya kwanza Diamond Platnumz akifanya mazoezi kwa ajili ya Full Moon Party ambayo inakwenda kufanyika pande za Zanzibar. Ameonekana akiwa na Rayvanny pamoja na Zuchu na madensa wake wakifanya mazoezi. Moja kati ya video ambayo imewavutia watu wengi sana baada ya kumuona Chui kwa mara ya kwanza akiwa na Diamond Platnumz. Ende kubwa kuliko ni pale ambapo ameweza kuonekana Chui akikata mauno, Diamond Platnumz anamwambia embu nyonga Chui bwana, bwana Vanny Boy CEO kutokea Next Level. Hii ni habari njema kwetu sisi wapenda burudani ambao tunatamani kumuona Chibu anakuwa sawa na wasanii wake, lakini pia wanapokuwa na kuamua kujitegemea isiwe matatizo kama ambavyo wenyewe wamekuwa wanalalamika pia kwamba mtu akikua anatakiwa kuendelea na maisha yake. So Chibu Unatakiwa usiwakazie kabisa, au vipi bwana? Sijajua kuhusiana na Rukawi Serukamba ambaye ameondoka siku za hivi karibuni kama kuna usawa, kwa sababu hatujawahi kumuona yeye na Diamond Platnumz, licha ya kwamba kwenye ukurasa wake Instagram Chibu amekuwa akimtakia kila la heri, lakini pia bi mkubwa mama yake na Diamond Platnumz pia amekuwa akimtakia hivyo kila la heri kwenye mafanikio yake. Mara ya mwisho tuliona alimwandikia kwenye ukurasa wake Instagram, alimwambia mwanangu, nakupenda sana na kutakia kila la heri, endelea kupambana ile kinoma noma mpaka pale ambapo utaweza kufanikiwa. Una maoni gani juu ya hiki ambacho amekifanya Diamond Platnumz na kuonyesha watu kwamba hana noma licha ya Chui kuondoka kwenye lebo yake na kwenda kujitegemea? And I believe hii ndio kitu ambacho watu wengi mlikuwa mnatamani kuiona kwa wasanii, hata kama utajitoa kwenye lebo bado kuna vitu vile vinaenda sawa. So I believe pia kwenye hili mtakuwa mmeenjoy kinoma kwa hiki ambacho amekifanya Chibu mtoto wa Bisandra Simba kutokea mbuga ya Tandale. Maoni yako ni yapi? Mnapenda sana kumdisi Chui akifanya vizuri pia inabidi hebu tuwe tunampongeza bwana. Unajua jealous pia hazijengi wala hazisaidii. Hebu tuendeni sawa bwana. So make sure that tunaandikia maoni yako sahihi hapo kupitia Hot Chamber Moko Moko comment press hapo chini. Mimi nitapita nazo. Naitwa Samba, hapa ni Hot Chamber. See you.